Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ama baada ya kumshukuru Allah na pia kumtakia rehma na amani mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, tupo katika surati Al-Haqa ambayo natarajia leo inshallah tutaikamilisha. Suratul Haqa ni sura ya Kiyama, tukio la haki la kweli la Kiyama. Kama tulivyoona, kila sura ina jina kutokana na kilichotajwa ndani ya hiyo sura. Kwa hiyo hii ni Al-Haqa, maana sura ya Kiyama. Aya tuliyofikia jana, fala uqsim bima tubsirun, Allah anasema na pia vile ambavyo mnavyoviona. Allah na pia vitu ambavyo sisi pamoja na udhaifu wetu tunaviona navyo ni vingi. Akasema wama la tubsirun, na vile ambavyo nyinyi hamvioni, na vile ambavyo hamvioni. Allah anasema ninaviapia pia, wama la tubsirun, na vile ambavyo hamvioni, ambavyo pia ni vingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya sisi ni wenye kuona baadhi na vingine hatuvioni, na tusivyoviona yeye ametueleza ni wajibu sisi kuviamini, kama ni miongoni mwa vitu ambavyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala amevithibitisha, na hivi ni vingi sana. Mfano kuamini malaika, malaika hatujawaona, majini, kuamini yeye mwenyewe Allah hatujamuona, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anaposema, na vinginevyo vingi. Tujakiona kiyama, hatujauona pepo, hatujaona moto. Allah anasema na hapa Kwa vile ambavyo mnavyoviona na vile ambavyo msivyoviona. Kwa maana kile ambacho sisi hatukioni na Allah amekithibitisha kipo, ni wajibu kuamini. Kama huamini basi unaingia katika kufuru. Allah amesema hivyo. Alafu wewe unapinga. Kuna baadhi ya watu wanakubali majini wapo, lakini wanakataa na wanapinga vikali kwamba jini hawezi kuingia kwa mtu. Lakini Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema hivyo sallallahu. Wewe unapinga alichokithibitisha Mtume ndio akakithibitisha Allah. Ukimpinga Mtume umempinga Allah, kama vile ukimtii Mtume umemtii Allah. Katika surati Nisa, waman yutii rasula faqad ataa Allah, na yoyote mwenye kumtii Mtume hakika amemtii Allah. Sije ukaona ni mtume tu, huyu katumwa. Kwa hiyo kumsikiliza na kumtii na kumwamini ni jambo la wajibu kwetu sisi. Na vile vile katika hadithi Mtume amesema juu ya majini, inna shaitana yajri majra dam, hakika shaitani anapita katika mishipa ya damu. Hii ilikuwa ni tukio gani mpaka likapelekea Mtume kusema namna hiyo? Mtume saa salam alikuwa na mkewe, masahaba wanakuja hivi, yeye Mtume anakuja, kwa maana watakutana. Masahaba kwa mbali, kuna mmoja akaona, jamani, yule sio mtume yule, alafu yupo na mwanamke, itakuwa sio vizuri, tuingieni hapa kwenye uchochoro tupite, tukutane naye, itakuwa haipendezi kukutana naye alafu anaye mwanamke, hatujui ni mwanamke gani. Wanataka kukatiza namna hii kumkwepa Mtume, akawaita Mtume kisha waona fulani fulani. Baada ya magharibi giza giza tayari linaanza, wakaja wakakutana naye, salamu alaikum, salama. Baada ya salamu tu Mtume anaambia innaha Safia, huyu ni mke wangu Safia jamani. Ya Rasulullah, usitufikirie vibaya. Mtume akasema inna shaitana yajri majra damu, kwamba tayari kama mlikuwa mna hisia zingine nyie, shetani anakuchezeni na anapita shetani katika mapito ya damu, katika mishipa ya damu. Mtume akasema hivyo. Haya, kuna wale ambao wanaingiwa na mashaitani, anapaparika, anakwenda ovyo, anasema ovyo, anaweza akapiga akatukana, na anakuwa na nguvu za ajabu. Ukiwauliza wanaopinga shetani au jini hawezi kuingia katika mwili wa mtu, wanasema ana act tu huyo. Unaweza ukaekti nusu ya kichaa, yaani aliyepandisha anakuwa kama nusu ya kichaa vile. Unaweza ukaekti hivyo, alafu una act hivyo kwa maslahi gani? Yaani uamue tu mbele za watu wanakuheshimu na wewe unawaheshimu, unafanya vitu vya ajabu ajabu tu kama mwenda wazimu. Uamue tu, hapana. Alafu mbona akisomewa analalamika na baadaye anakimbia, anatoka, anarudi yule mtu kwenye uhalisia. Si kweli maneno haya. Yupo jini na hawa waovu ambao ni mashaitani wanaingia kwenye miili ya watu, na akiingia yule ana ukontrol mwili wote.
Anasema yeye, wewe huwezi kusema, anasema ni yeye, anatumia kinywa chako. Mkono, miguu anaweza akatumia yeye kupiga, kufanya vyovyote vile. Nguvu sio zile zako, anakuwa anatumia nguvu zake pale. Kuna mama mmoja nilimuona mimi mashetani makali, akipandisha, kuna jiko la mkaa linawaka, anaenda anachukua anakula yale makaa, na akimwondoka ana sehemu amechomeka labda. Sema ana eti huyo mtu ameingiwa na shetani. Mimi nimeona likitaka kutoka lile linampiga kwenye ukuta, kwa wewe na mimi kichwa kitapasuka baba, au anapiga kichwa chini, nguvu hasa. Na huo ni sehemu yote kavimba wala nini. Nasema ana act, sema hawezi kuingia. Hawezi kuingia vipi kwenye mwili wa mtu? Sasa mtu anapinga vitu ambavyo havijui, na usiombe wewe ukapata mtihani huo ukaingiwa na shetani wewe au mkeo au mwanao. Ni mambo yapo. Elimu yako kama ni ndogo, uliza, fuatilia kwa wataalamu, sipinge tu hoja yake au hoja yao hao wanaopinga. Jini ni kiumbe mkubwa sana, nawezaje akaingia kwako wewe? Angalia, angalia maneno haya. Kasahau jini anaweza akajigeuza. Naona hawa ni viumbe ambao Allah kawapa upeo fulani, sisi hatuna upeo. Moja katika hayo, sisi wanatuona, sisi hatuwaoni. Sasa unapinga, lakini vitu vimethibiti ya Qur'ani, Sunna, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu akiamua tu apinge. Haya, kuna tunakula kama hajasema mtu bismillah, Mtume anasema shetani anakula na sisi. Kama watu hawajaleta adhkari kumtaja Allah, mashaitani wanalala na sisi. Naweza akawa shetani ni jini wa kiume analala na mkeo, na ufisadi wote anafanya huko. Unaweza wewe ukawa ni mwanaume, shetani wa kike akalala na wewe, na ile hisia sasa ukaipata kwamba ni mwanamke fulani. Sasa mtu anapinga tu mambo hayajui maskini. Sasa sijui labda hayajampata. Kwa hiyo mtu asipinge vitu, kuna vitu Allah amevithibitisha na vipo, lakini sisi hatuvioni. Kwa yeye kututhibitishia, hatuna haja ya kuleta mjadala au kutumia akili zetu. Itakuwaje sasa? Mbona kiakili haiwezekani? Mambo ya kusikitisha sana. Kwa hiyo wapo watu huwa wanapinga vitu kwa kutumia mizani ya akili zao. Allah anasema fala uqsim bima tubsirun, na hapa kuwa pia vile ambavyo mnavyoviona, wama la tubsirun, na vile msivyoviona. Kwa hiyo haya ni mambo ya ghaibu tusiyoyaona sisi, na wanachuoni wanasema ni maghaba anil uyuni nas, vitu ambavyo vimefichika katika macho ya watu. Mtu anaweza akaambiwa na daktari, nimekupima bwana damu yako una wadudu wengi wa malaria. Wewe umewaona? Daktari kawaona, na sio kawaona kwa macho yake hivi, kwa vyombo maalum. Sasa pingana naye, fala uqsim bima tubsirun wa ma la tubsirun.
Kwa hivyo ni mengi ambayo wameeleza wanachuoni katika mnasaba wa hizi aya, akiwemo Ibn Kathir rahimahullah. Ni kwamba tunapaswa kuamini vile ambavyo Allah anavyotuambia hata kama sisi hatujaviona. Haiwi hoja kwamba havipo, vipo. Labari sifa ya Waislamu wacha Mungu, alladhina yu'minuna bilghaib. Allah anasema ni watu ambao wanaamini mambo ya ghaibu. Ukipinga mambo ya ghaibu wewe sio Muislamu, kafiri. Kwamba sasa hata kiakili mbona haionekani? Akili haikubali. Mbona vitu havijathibitishwa? Thibitishwa na nani? Kathibitisha Allah, wewe wataka nini? Kuna hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum faghmisuhu, akiingia nzi, akidondokea nzi katika kinywaji cha mmoja wenu, amdidimize, amtoshe zaidi, alafu amtoe, amtupe, aendelee kunywa. Hichi kinywaji ni salama. Mtume anasema katika moja ya bawa lake huyu nzi, yani kuna tiba na bawa lake lingine kuna maradhi. Kwa hiyo yale maradhi yatakuwa yameziwiwa na ile dawa ambayo ipo kwenye bawa lingine. Kinywaji hichi ni safi kunywa. Nasema hii bana, hapana, hata kwa kanuni za afya bana haifai kabisa. Haifai. Nzi afu mzamishe. Kuna shekhe mmoja wa BAKWATA amezungumza vitu vya ajabu mtandaoni. Anakunywa kwa ni juisi au chai, Allahu alam, au soda, hii ni kinywaji. Pona na mwanafunzi wake tabu nzi akaingia haraka kamwaga suza, ikasiweke nyingine, kaletewa nyingine. Mwanafunzi wake anamuuliza, Shekhe, uliwahi kutusomesha kaitaja hii hadithi, mbona umemwaga shekhe? Ambia, hujafahamu wewe. Ni wale nzi wakati wa Mtume wale, sio hawa. La ilaha. Anapinga wa. Nani kakwambia ni wale na sio hawa? Mtume akasema ni nzi, kusema nzi wa hawa, wengine sio. Kwamba wale walikuwa wametakasika, hawa na maradhi matupu hawa, mabawa yote. Anatumia akili yake, kakosea. Badala ya kuzungumza maneno mazuri au kukiri kosa lake mbele ya mwanafunzi, anapindisha ile hadithi. Enzi hizo za maswahaba na Mtume, nzi wale sio hawa, hawa mabalaa matupu hawa. Kwanza yule nzi akiingia kwenye kile kinywaji ukamzamisha, nafsi yako kama haiwezi, utapata kichefuchefu, utatapika. Amua kumwaga kile kinywaji, upati dhambi. Sio kwamba Mtume anasema lazima unywe, lakini usipinge kile alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu sio kila kitu cha halali kila mtu anaweza akakitumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alialikwa chakula yeye na maswahaba, kaletwa chakula na nyama nyingi sana juu ya kile chakula. Aishaosha mikono, anataka kuanza kula, Mtume mkono wake ukaishia njiani. Kamuita mwenyeji, hebu njoo, hii ni nyama ya mnyama gani? Mwambia dhabu ya Rasulullah, mburukenge. Mtume akatoka pale akakaa pembeni, maswahaba wakashtuka na wao, ya Rasulullah, aharamu huwa ni haramu kula nyama hii? Akasema, sikiliza majibu ya Mtume, sema hapana, si haramu, ila mimi sijisikii kumla. Maswahaba walimchangamkia sana yule mnyama, walikula sana. Yeye Mtume anasema mimi sijisikii, Yeye kama yeye, lakini maswahaba walikula. Kwa hiyo si kila kitu ambacho ni halali kuliwa kwamba lazima wewe ule. Inaweza ikawa nafsi yako ujisikii vizuri tu kula, unajisikia kinyaa fulani, nasikia labda mwili unazizima ukifikisha hapa, unaona, ukijilazimisha utatapika. Lakini bwana kazungumza maneno ya ajabu kabisa. Ni wale nzi wa kule, sio hawa. Haya, aliyekufahamisha ni wale, sio hawa, ni nani? Ipo hadithi nyingine inasema hivi. Kwa hiyo ndio hapa Allah anasema fala uqsim bima tubsirun wama la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim, hakika hii ni kauli ya mjumbe al-karim, mtukufu, mwenye heshima. Hii Qur'ani ni kauli ya mjumbe aliyetumwa na Allah, Jibril, tena mjumbe mwenyewe mwenye heshima. Kwa nini Allah anasema hivi? Walianza kusema hii Qur'ani ni mashairi, Qur'ani ni maneno tu ya watu wa zamani, ni maneno ya mashetani. Na kauli hii mpaka leo yasemwa na baadhi ya watu ambao wana dini zingine wenye chuki kwa Qur'ani, kitabu cha mashetani kile. Kwa hivyo Allah anasema hivi, hichi kitabu, haya maneno sio maneno hayo mnayosema labda mchawi au inasemwa na mwenda wazimu au yameletwa na majini mashaitani. Innahu laqawlu rasulin karim, hakika hii ni kauli ya mjumbe aliyetumwa na Allah, tena mwenye heshima, mwenye ukarimu. Qur'an ni kauli ya Allah aliyoileta mjumbe. Allah anamsifia kwamba ni mkarimu, mwenye heshima na mwenye utukufu. Wama huwa biqauli shair, na wala sio kauli ya mshairi. Mtume aliambiwa mshairi tu, ni mshairi tu. Qur'an ilivyopangika maneno yake mashairi tu hayo, sababu kuna sura zingine Allah amezipangilia kila mwisho wa aya inafanana na aya nyingine, kila mwisho. Mfano, washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha wallaili idha yaghshaha, imekwenda hivyo mpaka mwisho. Mpangilio wa Qur'ani unapendeza hivi. Sasa mashairi ya huyu Muhammad siku hizi kawa mshairi, angalia anavyopanga vile vina vile vinafanana. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nasi. Oh, nasi nasi, yani ni sura nyingi zipo hivyo, si zote lakini nyingi zipo hivyo. Alafu kimaana sasa, maana pia imenyooka namna hii, ladha ya yale maneno na mvuto. Wakamwambia Muhammad katunga sallallahu alaihi wasallam. Makuraishi washirikina wa Maka ambia katunga tu mashairi hayo. Allah akamwambia basi leteni na nyie mfano wa hiyo Qur'ani, tungeni na nyie mashairi. Si usikatunga. Anasema jambo dogo tutaweza. Siku zikaenda, wakaambiwa basi mfano wa Qur'ani yote hamwezi, mmeshindwa. Sasa leteni mfano wa sura 10 tu. Allah akawapunguzia kiwango. Leteni mfano wa sura 10 za Qur'an na nyie tungeni sasa. Usiku uliingia, mchana ukaja tena, Wiki, miezi. Ndio mmeshindwa eh? Haya, sasa ninawapunguzia tena dozi, leteni mfano wa sura moja tu. Sura moja tu tena, chagueni, sio sura ndefu kama Suratul Baqara, hata ikiwa ndogo kama inna atainaka. Chagueni mfano sura hii moja, mlete mfano wake, mjikusanye na nini. Fa in ijtama'at al-jinn wal insu ala an ya'ti bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Allah anatamba, anawaambia wakikusanyika majini na wanadamu juu ya kuleta mfano wa Qur'ani hii hawatoweza, hata kama wakiwa baadhi ya wao kwa wao wanasaidiana. Hii ilikuwa ni challenge ya kwanza, mfano wa Qur'an. Ma hiyo tumeshindwa. Ndio haya, katika sura nyingine Allah akamwambia leteni mfano wa sura 10, wakashindwa. Wakaambiwa leteni mfano wa sura moja, fatu bisuratin min mithlihi, leteni mfano wa sura moja tu, mfano wa Qur'an. Wakasema sura moja tutaweza bwana, sura moja. Muhammad ametudharau sana, sura moja tunaweza. Wakakusanyika wale ambao ni vingunge wataalamu wa lugha ya Kiarabu katika utungaji mashairi. Ya jamani, kuna zawadi hapa tukimshinda Muhammad. Haya, kazi kwenu. Tumeambiwa sura moja, sura moja itawashinda, mfano wa sura hii moja, bado tutaweza. Wakakaa, tukupeni muda gani? Wakapewa muda, wakakaa wanaumiza vichwa. Siku ile wanaambiwa haya, njooni, watu wamekusanyika, haya, ehe, anza wewe bwana. Kila anayesoma watu wanacheka, hamna kitu. Hayo ndio maneno tushindanishe na haya ya Muhammad, hamna kitu bwana, aibu hii. Wewe akisoma mistari miwili, hakuna kitu hapo. Na wewe bwana, hebu jaribu. Baka kuna mmoja akasema alfil, tembo, wama adra kama alfil, kitu gani kitakachokujulisha tembo ni nini? Lahu udhunun tawil, ana masikio, lahu kurtumun tawil, ana mkonga mrefu, wa dhainun kasir, na mkia mfupi, wa jismun kabir, na mwili mkubwa. Sasa ndio maneno gani haya? Hayo waweza ukayashindanisha na maneno anayoleta Muhammad? Vichekesho ni jamani, hakuna, tumefeli. Hii Qur'an. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta Qur'ani, wale mafasaha wa lugha ya Kiarabu pia maneno haya yalikuwa yanawavutia, wanamsikiliza Mtume Muhammad, wengine mpaka wanakwenda kwa siri kumsikiliza Mtume, labda ni wakati wa usiku, Mtume anasoma, watu wapo pembeni ya nyumba yake, hajui Mtume, watu wanasikiliza Qur'an. Wakifika wanaenda jamani, tunampinga tu, lakini yale maneno sio yake Muhammad. Wa innahu la halawa, maneno yana utamu. Wewe mbona unamsifia bwana? Au umeshaingia kwenye dini yake huyu Muhammad? Ndio ukweli, umeshasikia nyewe. Kwa hiyo alikuwa na mvuto maneno ya Qur'an. Ndio maana tulisoma Suratul Jinn hapo, majini walisemaje? Inna sami'na Qur'anan ajaba, hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Kwa hiyo hii ndiyo Qur'ani, ni muujiza mkubwa kuliko yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inayoendelea mpaka siku ya Kiyama. Katika muujiza mkubwa wa Mtume ambao bado tunao na utaendelea mpaka siku ya Kiyama ni hii Qur'an. Kila anayejijua ni fasaha wa lugha ya Kiarabu akiangalia Qur'ani basi anaburudika kabisa. Ni maneno ya ajabu sana.
Innahu laqawlu rasulin karim, hakika hii Qur'ani ni ujumbe ametumwa nao kuuleta mjumbe mwenye heshima, mwenye utukufu. Wama huwa biqauli shair, na hii sio kauli ya mshairi. Qur'an sio kauli ya mshairi. Qalilan ma tu'minun, ni kidogo sana mnachoamini nyie, mnaamini kilicho kidogo sana. Sio maneno Qur'ani, sio maneno ya mshairi. Wama huwa biqauli shair qalilan ma tu'minun, ni kidogo sana mnavyoamini nyinyi. Wala biqauli kahin, wala sio maneno ya kuhani. Qalilan ma tadhakkarun, ni kidogo sana mnachokumbuka nyinyi. Wala sio maneno ya kuhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kwanza alipojiwa na Jibril akiwa kwenye Jabal Hira, pangoni pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kitu kikubwa kimemzunguka kila sehemu. Mara akaambiwa soma, akasema mimi sikuwa msomi, mimi sijui kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashikwa, akatingishwa, akabanwa, anahema, majasho yanamtoka, akaachiwa, ambia soma mara ya pili. Anatetemeka Mtume, jawabu lake asema mimi sikuwa msomaji, si msomi mimi. Akashikwa tena, akatingishwa, soma mara hii ya tatu, akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Aya tano hizi ndio za kwanza kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sasa akawa amepata cha kusoma, na yeye akasoma hizi aya tano. Basi baada ya hapo akatoweka yule kiumbe yule, akatoka. Mtume akatoka mbio pale kwa hofu asije akashikwa tena akavamiwa akaminywa. Mbio anashuka lile jabali mbio mpaka kwa mkewe Bi Khadija. Watu waliomuona kila mtu anasema ana nini huyu Muhammad, mbio kweli kweli. Na ile ndani ya kuingia kawaida pale kwa mkewe, ingia mpaka ndani, zamiluni zamiluni, nifunikeni nguo, nifunikeni nguo, una nini? Neno lake ni hilo hilo. Mtume akafunikiwa, akafunikwa mashuka manguo mengi pale. Hofu yake kwamba yule aliyemuona kule asije tena akamfuata hapa akamuona, kwa sababu amejificha kwenye nguo nyingi. Wakati yupo katika hivyo anaambiwa ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir. Sauti ile ile ya yule, ewe mwenye kujifunika maguo, simama uanze kuwaonya watu, na Mola wako mtukuze, na nguo zako zitoharishe. Wanachuoni wanasema nubia bi iqra wa ursila bil mudaththir. Mtume alipewa vyeo viwili, unabii alipewa kule kwa ile Iqra kule katika pango, na kuwa na cheo cha kuwa ni rasul alipewa pale alipokuja tena Jibril kwa suratil Mudaththir. Ewe jifunika maguo, simama uanze kuwaonya watu. Pale ndio anapewa cheo cha nabii. Nabii tulisema majuzi ni yule ambaye katumwa na Allah, hakulazimishwa kufikisha. Lakini rasul ni yule ametumwa na Allah na amelazimishwa kufikisha. Na manabii tukasema ni wengi, 124,000 manabii kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wengi sana. Alafu lingine, si kila nabii ni rasuli. Kanuni hiyo, si kila nabii ni rasuli, lakini kila rasuli ni nabii. Huwezi kuwa rasul ila lazima utakuwa na cheo cha unabii. Inaanza hichi unakuwa ni rasuli. Lakini kuna wengine wamekufa ni manabii tu. Sasa Mtume alikuwa na vyote viwili na baadhi ya mitume wengine wachache. Kwa hiyo alipewa unabii kwa Iqra na akapewa urasul kwa Mudaththir.
Ikawa na vyeo viwili. Na hapa kwenye Mudathir ndo unaona analazimishwa afikishe, simama uanze kuwaonya watu, qum faandhir. Ndio manabii na marasul tofauti, na wengine wana vyote viwili, wengine ana kimoja tu cha unabii. Na hilo tusishangae, naweza akawa mtu hapa hapa duniani ana vyeo viwili na vyote anavifanyia kazi kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja na kuanza kusimulia yale yaliyompata kule baada ya kuondoka malaika Jibril pale nyumbani, alivyoingia kafunikwa nguo, baada ya kuondoka Mtume akawa anahadithia mkewe na baadhi ya watu waliokuwa pale, anahadithia. Na hapa ndo wameshika sasa makafiri, aliingiwa na jini huyu. Kwa hiyo yakimjia yale majini anasema haya maneno, na yule ambaye anayezungumza maneno kwa kupewa habari na majini, huyu ni kuhani. Kuna watu wawili, kuna mpiga ramli na kuna kuhani. Mpiga ramli ni yule mwenye taratibu zake za upigaji ramli, alafu anajifanya na kuambia mambo yaliyofichikana. Kuhani ni yule ambaye analetewa habari na majini, alafu akatuambia sisi, huyu ni kuhani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu ni kuhani, ana majini yakimwingia ndio anasema maneno haya, anasema ni Qur'ani, sijui katumwa na Allah, hana lolote huyu, kuhani tu. Ndio Allah anakanusha hapa, anasema wala biqauli kahin, wala sio kauli ya kuhani hii Qur'an, wala sio kauli ya kuhani. Qalilan ma tadhakkarun, ni kidogo mno mnavyokumbuka nyinyi. Tanzilun min rabbil alamin, ni uteremsho kutoka kwa mlezi wa ulimwengu wote. Qur'an ni uteremsho kutoka kwa Allah ambaye ni mlezi wa viumbe wote, hii Qur'an. Na Allah anasema katika aya nyingine, nazala bihi arruhul amin bilisanin arabiyyin mubin. Hii Qur'ani maneno ya Allah ameyateremsha Jibril ruhul amin, roho mtakatifu, bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu iliyo ya wazi. Kwa hiyo Jibril ni mshenga tu kuleta kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe mwenye maneno haya ni Allah. Anasema hivi, kamwambie Jibril, kamwambie mwambie Muhammad awambie waja wangu kadha kadha kadha, maneno ya Allah. Na niliwahi kugusia, kuna baadhi ya mapote potovu yanasema haya sio maneno ya Allah, Qur'an sio maneno ya Allah, ni kiumbe cha Allah. Yani haya maneno Allah kayaumba, sio kwamba ameyazungumza. Na kwa itikadi hiyo wanachuoni wetu Ahli Sunna wal Jamaa wanasema ni kufuru hiyo, kuamini hivyo kwamba haya ni maneno, si maneno ya Allah, ni kiumbe ameyaumba Allah, ni kufuru. Allah kazungumza haya maneno, alafu kupitia Jibril ayakaletwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Allah. Na uthibitisho ni mwingi tu. Wakallama Allahu Musa taklima, na Allah alimzungumzisha mtume Musa maneno. Allah anazungumza. Kwa hiyo vipi awe hasemi chochote, anaumba tu na maneno akayaumba. Na pia mtume akusema maneno haya, wala kuna mwanachuoni wetu Ahli Sunna kuthibitisha haya, ni katika mambo ya kufuru. Yapo wengine wakayasema mpaka kwenye mitandao, kwenye maredio, TV, wanatangaza itikadi zao. Sasa siku moja pale msikiti wa 19 nikazungumza Mbarizi, siku ya Ijumaa, ni mimbar. Leo walikasirika wenyewe hao, nani huyu? Ni nani?
Sasa mnataka kunipa zawadi au? Baada yalichukuliwa yakarushwa na wengine wakayapeleka huko, basi la. Naam. Tofauti ahli sunna wal jamaa na ibadhia na maibadhi ndio ilileta tabu sana. Sasa naamini nimefanya nukuu kwenye vitabu vyao, nikaona leo hutuba yangu ngoja nizungumze hili. Kumbe nyinyi mkielezwa mlivyo hamtaki, kwenye vitabu vyenu kama walivyo Mashia. Shia yeye anatakia mambo kayaandika, lakini usiyaseme. Akiulizwa sema sisi hatupo hivyo. Huu ni ushia. Sasa na ndio hawa jamaa wanaamini Qur'ani si maneno ya Allah, ni kiumbe tu. Ni mtihani mkubwa sana. Ni shekhe, nakumbuka Shekhe Ahmad bin Hanbal aliteswa vibaya mno na watu wenye misimamo hii, nusu ya kumuua, lazima useme, utangaze. Sema hapana, pigwa kweli kweli, pigwa, burutwa. Shekhe alikuwa na msimamo, anasema sisemi, tabu nikisema mimi basi ni sababu ya kupotea wengi, na hii itikadi ni ya kufuru, acha ateswe bwana. Hakukubali, tiwa ndani, funga lock up huko, mateso. Allahu akbar. Sasa leo sisi mtu akiwa na njaa kidogo, Shia huyo amemchukua kwa michele tu na sukari, pigwa na fulana, omba kwa jina la Huseni, anakubali. Karbala bora kuliko Al-Kaaba iliyo Maka, kubali, kubali. Ushia huo, hajui anaharibiwa dini yake, atakwenda kumwambia nini Allah hajui, maslahi ya kidunia tu. Kuna mtu sijui ni njaa yake huyu, alikuwa ahli sunna wal jamaa. Sasa anataka kutoka kwenye ahli sunna kuingia kwenye ushia. Ilirushwa sana mitandaoni ile clip, wamejipanga mashehe wa kishia, akaletwa yule bwana. Hiyo shahada anayotamkishwa ya kutoka kwenye ahli sunna kuwa kwenye ushia, sema ashhadu an la ilaha illa Allah, akasema wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, akatamka wa ashhadu anna Aba Bakri wa Umar wa Uthman wa Aisha min ahli an-nar. Ndio shahada hizo, kwamba zile shahada mbili wametamka vizuri, alafu wakampa shahada nyingine ya tatu, sema nashuhudia hakika Abubakar, Umar na Uthman na Aisha ni katika watu wa motoni. Anatamka hivyo, takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, wanamtunza na nini. Kwa hiyo Shia ndio unaambiwa ni ukafiri, sababu ili wakukubali wewe ni lazima uende kinyume na yale ambayo ndiyo imani ya msingi kwetu sisi. Nasema Abubakar ni katika makafiri, tena katika watu wa motoni. Huo ndio ushia bwana. Huwezi kuwa shia kama hujawatukana au kuwadhalilisha, ona, kuwakejeli mabwana hawa wakubwa kabisa. Anasema wala biqauli kahini, wala sio kauli ya kuhani. Qalilan ma tadhakkarun, ni kidogo sana mnachoamini. Tanzilu min rabbil alamin, ni uteremsho kutoka kwa mlezi wa walimwengu wote, Qur'an. Allah inaithibitisha Qur'an kwamba ni yake na ni uteremsho wake kwa yeye mlezi wa walimwengu wote, Allah subhanahu wa ta'ala.
Sio maneno ya mtu haya. Baada ya hapo Allah anatuambia kitu kingine juu ya msisitizo haya yaliyotangulia. Anasema walau taqawwala alaina, ndio walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau kama Muhammad angebadilisha baadhi ya kauli za Qur'ani, baadhi angezua kuongeza au kuzidisha. Allah anasema la akhadhna minhu bilyamin, ningemkamata kwa mkono wa kulia. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha nikamkata mshipa wake mkubwa wa moyo. Anaangeuliwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia maneno haya jinsi Allah anavyozungumza kwa msisitizo. Angebadilisha baadhi ya vijineno vichache, baadhi al-aqawil, baadhi ya kauli chache za Qur'an, nini kingetokea? Allah anasema la akhadhna minhu bilyamin, ningemkamata kwa mkono wa kulia. Na hapa ni dalili Allah anayo mikono. Nipika kwenye sifa za Allah, mimi nasisitiza Ahli Sunna wal Jamaa, akida yetu ni kuthibitisha sifa za Allah kama alivyothibitisha mwenyewe katika kitabu chake hichi. Ndio itikadi yetu Ahli Sunna, au kama alivyomsifia mtume wake Muhammad kumsifia Allah. Na sisi tunathibitisha hivyo bila kupunguza, bila kuongeza, bila kufananisha, bila kufanyaje. Lakini kinachosikitisha ndugu zangu, baadhi ya Ahli Sunna wal Jamaa, mashekhe hasa hasa mashekhe wenzetu wa kimaulidi, wanaona ni kufuru kabisa hii. Sema Allah ana mikono, Allah ana miguu, Allah ana uso, na hivyo amethibitisha mwenyewe Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfananisha na kiumbe, kufuru, kufuru. Sasa haiwezi kuwa kufuru, mwenyewe amesema na mjumbe wake hakutoa tahadhari katika vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam angeona kuna hatari sisi tukakufuru, angeweka tanbii tena kali sana, hapa msiseme hivi, hapa natakiwa muepuke, mkwepe, mseme hivi, Allah hayupo hivi, kadha wa kadha. Anayo mikono. Naona anazungumza Allah akikanusha maneno ya Mayahudi, anasema yadullahi maghlula. Mayahudi walikuwa wanasema mkono wa Allah umefungwa, kwa maana hatoi kitu, anaombaomba tu. Yaani sisi ukisikia zile aya, Allah anasema mkopesheni Allah mkopo uliokuwa mzuri. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, nani atakayemkopesha Allah mkopo uliokuwa mzuri? Fayudhaifu adhafan kathira, na Allah akamwongeza nyongeza nyingi. Nasema nasikia huyo Mungu mwenyewe kumbe kachoka, fakiri, anaomba msaada mikopo. Allah waliposema hivyo, Allah akasema laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, hakika Allah amesikia kauli ya wale wanaosema hakika Allah ni fakiri na hali ya kuwa mimi Allah mimi ni tajiri, ni mkwasi, wala sitegemei chochote. Sasa waliposema Mayahudi yadullahi maghlula, mkono wa Allah umefungwa hautoi kitu, Allah anasema bali yadahu mabsutatani, bali mikono yake Allah ni yenye kukunjuka, yunfiku kaifa ma yasha, anatoa anavyotaka. Sasa si ndo angekanusha pale, au amesema mimi mikono yangu imefungwa, kwanza mimi sina mikono, angesema Allah. Lakini Allah anasemaje kuwajibu Mayahudi? Bali mikono yake Allah miwili imekunjuka na anatoa anavyotaka. Qur'an inasema hivyo. Kule katika Tabaraka surati Al-Mulk, Tabaraka alladhi biyadihi almulk, ametukuka yule ambaye katika mkono wake kuna ufalme. Hapa pia ningemshika kwa mkono wa kulia kisha nikamkata mshipa wake wa koo ambao unaunganisha na moyo. Kwa maana mtume angechinjwa, angeuliwa baada ya kukamatwa. Kwa nini umebadilisha baadhi ya sehemu za Qur'an? Ndio alimjia Makuraishi washirikina wale, mbia Muhammad, sikiliza wa sisi tutakubali kufata wewe, lakini kuna maneno humu yanatudhalilisha sisi, maneno yanatukejeli sisi, hebu yaondoe haya, yabadilishe, alafu tutakuwa tupo pamoja. Allah anamjibu Mtume Muhammad awaambie, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi, haifai kabisa kwangu mimi kuibadilisha hii Qur'ani kwa matashi ya nafsi yangu. In attabi'u illa ma yuha ilayya, hakuna ninachofuata mimi isipokuwa ni yale nimeteremshiwa kwa njia ya wahai. Alikataa, sio yake hii. Sasa mtume anaambiwa hivi, lakini kuna watu leo wanachezea hii Qur'ani. Kuna watu wanabadilisha mambo ya dini kwa kuongeza au kupunguza, na ni kitu cha kawaida kabisa. Na ukihoja, kwani kuna ubaya gani? Au wengine wanazitumia aya kuzipindisha, kuzipotosha, kwamba wao wanaona mbali sana, wanajua sana, hata mtume hajui, wao ndo wanaongoza, wanaweka vizuri mambo. Ni kosa kubwa sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anatuambia lau taqawwala alaina. Imamu Ibn Kathiri katika tafsiri yake anasema zada fi risala au naqasa shay'an minhu, angezidisha katika ujumbe aliopewa na Allah au angepunguza chochote. Ndo Allah anakemea hapa, angemfanya nini? Angemkamata kwa mkono wa kulia kisha akamkata mshipa wake unaunganisha na moyo, mshipa wake akakata koo lake ambao kuna mshipa unaunganisha na moyo. Allah anasema hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo halifai. Huu ni ujumbe wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hana jambo hapa kwenye Qur'an, hawezi kuongeza, hawezi kufuta, hawezi kufanya kila kitu, anaamrishwa. Na ndio maana mwaka wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ramadhani ya mwisho aliyofunga, alifunga Mtume Ramadhani 9. Mwaka wa mwisho, Ramadhani yake ya mwisho ambayo ni ya 9, Jibrili aliongeza kasi. Kila siku anakuja, anakaa naye, anampitisha, anamsikiliza Qur'an, anamdarasisha ili ikae vizuri. Ramadhani zote alikuwa akija, wanampitia Qur'ani, wanamaliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wanahitimisha msahafu mzima. Kila Ramadhani wanafanya hivyo. Ramadhani ya mwisho ambayo Mtume hakufunga nyingine mwakani, kasi ilikuwa kali zaidi, walihitimisha misahafu miwili. Anakaguliwa huu ujumbe upo sawa kabla hajaondoka huyu duniani. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani jinsi ilivyo. Ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio maneno ya mashetani, wala sio maneno ya msoma mashairi, wala sio maneno ya mwenda wazimu, wala sio maneno ya wazee wa kale. Asatirul awwalin, asatirul awwalin niktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Yani ni maneno asimuliza wazee wa zamani, Anasomewa asubuhi na jioni, anahifadhi, alafu anakuja anawaambia watu. Washirikina walikuwa wanamwambia hivyo Mtume, wanamtuhumu. Kwa hivyo Allah anasema walau taqawwala alaina, lau kama angezusha chochote katika hii Qur'ani, angenizulia mimi, Allah anasema kwa kuzidisha au kupunguza, anasema la akhadhna minhu bilyamin, ingemkamata kwa mkono wa kulia, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha nikamkata mshipa wake wa koo.
Anangeuliwa vibaya sana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema katika hilo, fama minkum min ahadin anhu hajizin, na wala asingepatikana yoyote katika nyinyi kuwa ni mwenye kuziwilia hilo. Hakuna mtu angemtoa katika mkono wa Allah yoyote, kumtoa Muhammad wakati anashughulikiwa na Allah. Maneno makubwa, maneno matukufu haya, mtu asiyafanyie mchezo bana. Yafika hatua watu wanayatumia eti kuuana. Yule jamaa akatufanyia kadha kadha, hebu tumsomee kisomo. Watu wanasoma na sheraha 100, sijui Yasini ya 40, sijui ngapi, alafu mtu eti anakufa. Imefanywa watu wa Tanga haya juzi juzi. Kumbe mtu ni kadari ya Allah imetokea basi. Wasema unaona, fanya mchezo na kisomo bwana, kwisha kwisha. Au wanafanya mambo ya kichawi alafu wasema ni Qur'an. Qur'an imetakasika na hayo. Mangapi mtume kafanyiwa mabaya, mbona hakukusanya maswahaba? Hebu tuwasomee hawa. Kwa nini wameshika silaha? Si Qur'an wangesoma tu wangekufa makafiri wale. Lakini mtume kashika silaha na maswahaba wameingia uwanjani. Kwa hiyo uhalisia utabaki vile vile ni maneno ya Allah kwetu sisi, ni mwongozo kwetu sisi, ni mazingatio. Tunajifunza mambo mengi yajayo kesho akhera, tunajifunza yaliyopita huko nyuma. Yaani mtu akiwa anaishi na Qur'ani ana uoni wa mbali sana kujua ya nyuma huko, tokea Adam, kabla ya Adam, Qur'ani na angaza ya huko tunakoelekea akhera huko. Allah ameeleza, Mtume kaeleza. Kwa hiyo una uoni wa mbali sana, sio wale wanaojiita wao ni wasanii wanaona mbali kwa darubini kali. Wasanii anasema wanaona mbali kwa darubini kali. Wewe hata udhu hujui, unasema unaona mbali. Hujui najisi ni nini huyo. Basi almuhimu wawe mashekhe hawaoni mbali, msanii anaona mbali. Maneno ya kihuni sasa ambayo hayakubaliki. Allah anasema fama minkum min ahadin, hapana yoyote katika nyinyi yoyote, hata mmoja, anhu hajizin, wangekuwa ni wenye kuziwilia hilo jambo la Allah kumkamata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanya hivyo alivyosema. Wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, na hakika Qur'ani ni ukumbusho kwa wamchao Allah. Ni ukumbusho, ni ukumbusho. Mwanzo wa surati al-Baqara kule Allah amesema ni hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wamchao Allah. Hapa ni tadhkiratun lilmuttaqin, ni ukumbusho kwa wenye kumcha Allah. Kumbusho. Qur'an ni tadhkira. Sasa hii tadhkira kwa wenye kumcha Allah ni mwongozo kwa wenye kumcha Allah. Leo imebadilika, inakuwa tunasubiri mtu akifa ndio tunakusanyika tunamsomea Qur'an. Lakini alipokuwa hai wengine hata kuswali hawaswali. Sio kwamba ni ukumbusho kwenye kumcha Allah tumwendee tumkumbushe. Akifa watu wanakusanyika sasa, soma Qur'an, wanagawana juzuzi, wanasoma Qur'an, soma pale nasoma basi. Ewe Allah, tunakuomba hizi thawabu zote tulizosoma za Qur'an mpelekee marehemu fulani, mpelekee, mpelekee. Haya mafunzo haya mmepata kwa nani? Hii Qur'ani mtume alikuwa nayo na walikuwa wanakufa masahaba, aliwahi kufanya hivyo kama wanakusanyika wanasoma Qur'ani alafu wanampelekea, ya Rabbi mpelekee fulani, na wanakula hapo na dua nyingi. Basi ni jambo lingine hili, halipo katika Uislamu. Haya ukiyasema jamii na kutazama kwa mtazamo tofauti, wanapinga mpaka dua.
Siku hizi mambo yameharibika tena, ni Waislamu wenzetu wanapinga dua. Sio dua, wanapinga kusoma Qur'ani kwa maana ya hitima, kumsomea maiti. Hichi hakipo katika ulimwengu wa Kiislamu, na kingekuwepo Mtume kafiwa. Unajua bida watu wanaweza wakapata shida sana kwa kutoelewa. Bida ni kitu ambacho kinafanywa leo, Mtume hakufanya. Uwezekano wa kukifanya Mtume ulikuwepo. Akifa mtu tufanye alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watu walikufa enzi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sisi tunavyofiwa. Alifanyaje Mtume? Alioshwa huyo maiti kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, katiwa kwenye sanda, kaswaliwa, kabebwa, kapelekwa makaburini, kazikwa. Hapakuwa baada ya kubeba ya jeneza kuna la ilaha illa Allah watu wakiimba, alikuwa hamna. Kule kaburini kulikuwa hamna alam nashra saba ikhlas 11, ilikuwa hamna. Kulikuwa hamna kisomo cha Yasin makaburini. Hii Qur'ani ilikuwepo, naye ndo mwenyewe hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wasiyafanye hayo? Wewe leo ukiyafanya ambia ni uzushi huo, bid'a, haramu, na Mtume kakemea mambo haya. Iyyakum wal muhdathati al umur, jitahadharini, jiwekeni mbali na mambo ya kuzua. Mtume amekemea hadithi nyingi sana, hamzioni? Kwani kuna ubaya gani? Si Qur'ani tu. Hivi la ilaha illa Allah ina ubaya gani? Badala ya watu wasizungumze mambo ya mipira, mambo ya siasa, tukawa tunasema la ilaha illa Allah, kuna ubaya gani? Wanaosema mambo ya mipira, wakizungumza mambo ya siasa, mambo ya biashara, wakemeeni. E bwana, utatuharibia mazishi bwana. Hatutaki maneno hayo. Tunaenda kimya, hatutaki maneno. Samahani, mtu asiyeweza jamani arudi nyumbani kwake. Mazishi haya tunazika kisunna kama Mtume alivyozika, hakuna maneno yote, wote mnakuwa kimya. Wao watu wakali watano sita wanakemea watu, watu watajua tu. Sema sasa ili kufunika maneno tuseme la ilaha illallah. Unazusha wewe, umezusha au umezua, unaharibu, hutengenezi, unachafua mafunzo ambayo Allah kayasifu, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu. Wewe unafanya jambo ukiulizwa, kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo. Kwa hiyo enzi za Mtume Qur'ani ilikuwepo, la ilaha illa Allah Mtume anaijua vizuri sana kuliko sisi. Vyakula vilikuwepo. Kwa nini alivyokuwa akizika wasirudi watu wakafanya haya? Nyumbani kupikwa vyakula, wakala, Qur'ani ikasomwa. Kwa nini hakufanya Mtume? Sisi tukifanya haifai. Mbona misikitini kwenu kuna mafeni, mmefunga maspika, mmeweka umeme? Umeme haukuwepo enzi za Mtume, na haya si mambo ya dini. Watu hawaelewi, feni si dini, haya mambo ya kidunia, na hatukukatazwa kuijenga dunia yetu, kuwepesisha mambo yetu ya dini kwa mazingira ya kisasa ya kimaendeleo. Wewe mbona umekuja na gari pale? Mtume alipanda gari au pikipiki? Mapunda si yapo hapa mjini, kwa nini hampandi au majipunda? Magari hayakuwepo wala pikipiki. Mtume angekosa kupanda kwa sababu gani? Teknolojia wakati huo ulikuwa hakuna vitu hivi. Joto la Maka Madina, kungekuwa na umeme, kwa nini Mtume akatae isifungwe feni msikitini? Haya hayakuwepo. Hebu tuache kuzungumzia mambo ya kidunia, turudi kwenye dini. Nanyi lazima mtu jibu hapa. Kwa hiyo mtu anachanganya mada, wale wasiojua wanaona amejenga hoja, kumbe anachanganya mada, anataka kukutoa kwenye reli. Habari ya dini, swala, funga ni dini, kusoma Qur'ani ni dini, kuzikana ni dini, ndoa ni mambo ya dini haya.
Yote ana mengineyo wametia takataka zao. Hapa ndio tunakuwa wakali jamani, hili halipo. Kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo madam mtume ya kufanya. Ukaa watu wakaimba msikitini, ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah wanzuru ilaina ya Allah tubu alaina. Mtume alikaa msikitini, msikitini kwake Masjid Nabawi, na maswahaba wanaimba hivyo. Kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo, ubaya ndio huo. Wewe kuna uzuri gani kwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna uzuri gani? Sasa wallahi ni mtihani mkubwa sana tuko nao, lakini wapi bana, lazima tuwaambie, na alhamdulillah kidogo kidogo watu wanaelewa, kidogo kidogo. Kuna mambo kadhaa unaweza ukayataja hapa mjini ukasema kweli, kumbe mashehe wakisema yanafika mbali maneno yao na yanaathiri. Takupeni mfano. Zamani jamani, mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho kama hili, mchana hamkuwa mkiona watu wazima, mlikuwa hamuoni watu wakipita wanapiga vigoma vya daku na kukatika viuno, wamevaa vinyago. Hayakuwepo mjini hapa. Leo yako wapi? Leo Ramadhani ya 26 na itakwenda mpaka Idi, hausikii wale watu na kuvaa maguo kama wanawake wenye makalio makubwa na kucheza viuno, hawaondoki mlangoni mpaka uwatunze. Haya, lingine usiku wanapiga ngoma kuamsha watu eti wale daku. Haya yamesemwa hakuna hivi sasa, utakimya, yanapungua. Ilikuwa watu wa sunna ni kama kioja katika mji. Leo watu wengi kina mama mahijabu, misikiti inajaa kisunna. Wanaijaza kina nani? Ni wao, wanakuja kusikiliza, wanakimbia misikiti yao kule. Naona huku kuna mambo yanazungumzwa ya sawa. Kwa hiyo ni hatua hizi, hatua, tusichoke kusema, kuambia hili halipo imani, hili halipo. Wamechukia, wamefurahi, lakini kuliko kubaki sisi kimya, tutaingia kwenye dhima bure. Wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, na hakika Qur'ani ni ukumbusho kwa wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu lana'lamu anna minkum mukadhibin, hakika Allah anasema hakika tunatambua hakika miongoni mwenu nyinyi kuna wenye kukadhibisha. Wa inna lana'lamu anna minkum almukadhibin, Allah anasema hilo nalijua, katika nyinyi kuna wanaokadhibisha. Wa innahu lahasratun ala alkafirin, na hakika hali ilivyo ni majuto yatakayowapata makafiri, kuipinga hii dini, kuitukana Qur'ani, kuikejeli. Wa innahu lahasratun ala alkafirin, na hakika hali ilivyo ni majuto juu ya makafiri. Hayo wanayoyafanya itakuwa ni majuto tu kwao. Lakini ni yule mwenye kukumbuka shuka alfajiri, utajuta, lakini majuto hayakusaidii kitu. Ndio Allah anasema watakuwa wanasema wakiwa motoni, lau kunna nasma'u au naqil, lau kungekuwa tunasikia kule duniani au tunatumia vyema akili kule duniani, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa katika watu wa motoni. Haya ni majuto. Ya rabbi irji'uni a'mal salihan fima taraktu, ewe Mola wangu mlezi, nirejeshe tena duniani nikafanye mema niliyoyaacha kuyafanya. Ni majuto, hakuna kurudi. Ya laitani kuntu turaba, kafiri. Wa yaqulu alkafir ya laitani kuntu turaba, kafiri atasema siku ya Kiyama, natamani bora ningekuwa mchanga. Watakaogeuzwa mchanga ni wanyama. Sasa kafiri akishaona wale wanyama Allah amewaambia walipizane visasi, wamepigana mapembe, wamepigana mateke, yule aliyemwonea mwenzie alimfanyia mwenzie ubaya, wamepigana, mmemaliza yeye, haya kunu turaba, kuweni mchanga. Kafiri anasema natamani laiti na mimi ningekuwa mchanga kuliko jahannam linanisubiri. Ni majuto haya. Wa innahu la hasratun ala alkafirin, na hakika itakuwa ni majuto juu ya makafiri. Wa innahu la haqqul yaqin, na hakika hali ilivyo hii ni haki tena ya yaqini kabisa. Uislamu, Qur'ani ni haki ya yaqini. Yaqini ni kitu kuwa katika ukweli wa uhalisia wake ule ule. Mimi nina yaqini hii ni miwani, na yaqini kabisa hapa ndio Masjid Ghurabaa Tanga. Ni uhakika wa mwisho kabisa wa jambo. Kwa hiyo Allah anasema na wa innahu la haqqun al-yaqin, na hakika hii Qur'ani, huu Uislamu ni haki tena ya yaqini kabisa. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi takasa jina la Mola wako mlezi mkubwa. Fasabbih, basi litakase Muhammad, bismi rabbika, jina la Mola wako mlezi, al-azim, aliyekuwa mkubwa kabisa. Huu ni mwisho wa surati Al-Haqa, na Allah atufanyie wepesi katika kunufaika na yaliyo humu. Kama kutakuwa na wasaa wa maswali, basi mtu anaweza akauliza. Naam.
Aya zinasema kwa Allah ana uso na miguu katika sura gani? Aya zinasema kwa Allah ana uso na miguu iko katika sura gani?
Anasema
Kwa ana uso na miguu iko katika sura gani?
sijakupata vizuri.
Kuna aya wasema kwa ana uso na miguu iko katika sura gani?
Nimesema kuna aya inasema
Ana uso na miguu, mikono, uso na miguu
ana na miguu
iko katika sura gani?
Katika sura gani? Sura nyingi tu na ahadithi za Mtume. Nimesema hivi, siku ya Kiyama Allah atauliza moto wa Jahannam, hal imtalaat, je, umejaa? Jahannam litajibu kibabe, watakulu, litasema Jahannam, hal min mazid, je, kuna ziada? Nafahamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jahannam likionyesha halijajaa na watu wametiwa humo, wamekwisha, na majini wakorofi wameisha, Allah ataingiza mguu wake, nasema basi ya Rabbi, basi basi. Ni hadithi sahihi, umefahamu eh? Haya, katika habari ya uso Allah ameeleza kwamba yeye ana uso. Ni wapi? Anasema sayaqulu sufaha minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayhi qul lillahi almashriqi walmaghrib. Alafu mwisho ainama tuwallu fathamma wajhu Allah. Wajhu ni uso, popote mtakapoelekea mtapata uso wake Allah. Hawa Waislamu wenzetu hawa mambo ya bida, sema usiseme uso, sema radhi za Allah. Kwani uso Allah ni kiumbe, umemfananisha na viumbe, sema nitapata radhi za Allah. Hapana. Kwa hiyo ni uso, aya nyingi zipo hivyo. Sasa vile alivyoeleza Allah kwenye Qur'an, tunatakiwa katika sifa zake tuthibitishe hivyo hivyo, au kama alivyomsifia Mtume kumsifia Allah Na sisi tuthibitishe hivyo hivyo katika ahadithi sahiha. Kwa hiyo imethibiti hiyo, haina shaka kabisa. Allah ana uso, anayo mikono, ana miguu, Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wanapata tabu baadhi ya watu kwa ufahamu wao mdogo wa masomo ya aqida. Sasa umemfananisha na kiumbe, na hii ni kufuru. Allah hafanani na chochote. Laisa kamithlihi shay'un, Allah anasema hakuwa mfano wake na chochote. Wa huwa samiul basir. Sawa, hafanani na chochote. Huo mkono wake Allah huo haufanani na mkono wa yoyote katika viumbe. Unalingana ukoje? Unalingana na utukufu wake Allah. Ndio maneno ya wanazuoni. Ana uso kama nini? Hafanani na yoyote uso wake. Huo uso anajua mwenyewe ulivyo na unalingana na utukufu wake Allah. Na miguu ndio. Kwa hiyo ni hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyo. Sasa haya hawayajui kwa sababu gani? Hawazami kusoma masuala ya kiakida. Wao wamerakiz, wamejikita zaidi kwenye mambo ya kusoma fiqhi, lugha, basi hadithi wanapapasa juu juu, na ndio maana utaona wanaogelea kwenye bida, sunna hawazifahamu, na hata ukiwaelewesha hawana habari, wanapuuza, wanakejeli. Tauhidi, aqida pia wameitupa, wanagusa juu juu tu. Ndio maana wamezama kwenye shirki, na kidogo tu hiyo ni shirki, hiyo kufuru hiyo. Mfano, kwa njia ya mfano, kuku anayo miguu miwili, si ndio? Sisi tuna mingapi? Miwili. Ile miguu ya kuku ndo kama yetu? Tofauti tofauti. Wewe una kichwa je? Jogoo naye ana kichwa je? Kile na hichi. Unaona? Sasa Allah alivyo analingana na utukufu wake, yale aliyojieleza yeye, afanani na yote. La yushbihu ahadan fi makhluqati, afanani na yote katika viumbe vyake. Ndio itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Allah anateremka kutoka katika mbingu ya saba juu ya arshi yake mpaka kwenye mbingu ya dunia. Ni hadithi sahihi kabisa. Wanahoji hawa watu wa mambo ya bid'a. Na sasa anashukaje? Anashukaje? Na maana kama mtu aliye kwenye mnazi anavyoshuka, huko ndo unakwenda kubaya. Afanani na yoyote. Yupo juu ya arshi, uko juu ya arshi amekaaje? Naona maswali yako. Imam Malik aliulizwa alkaifia majhul, alistiwa ma'lum, kule kuwepo Allah katika arshi ni jambo linajulikana. Walkaifia majhul, amekaa vipi, yupo vipi pale, hilo halijulikani. Imam Malik anasema wasualu anha bid'a, na kuuliza juu ya hilo ni uzushi. Qur'ani imesema yupo juu ya arshi, arrahmanu ala al-arshi stawa, yeye mwenyewe kasema hivyo. Sasa wataka sasa pale amekaaje? Alafu yeye kwani arshi si kiumbe? Atakaaje? Ina maana anategemea kiumbe. Unaona wanapokwenda. Haya, nyinyi mnasema yuko wapi? Yupo popote. Sasa popote kaumba nani? Hawana hoja. Sasa Allah yupo popote. Huko unakoita popote, amepaumba ni nani? Huna jawabu. Dalili yupo popote Allah umepata wapi wewe? Anakutolea aya ambazo ni sifa za Allah katika kuonyesha uwezo wake wa kusikia, kuona. Unaona? Ma yakunu fi najwa thalatha illa huwa rabi'uhum, hawawi watu katika mazungumzo ya siri watatu ila wanne wao ni Allah. Wala khamsat, wala hawawi watano illa huwa sadisu, Ila wasita wao ni Allah. Wala adna min dhalika, wala hawi katika idadi ya chini ya hapo, au akthar, au zaidi ya hapo, illa huwa ma'ahu aina ma kana, ila Allah yupo pamoja na wao popote watakapokuwepo. Ndio dalili ya Allah yupo popote. Aya hii haizungumzi uwepo wake Allah, alipo ni juu ya arshi, lakini mkiwa siri anawasikia, anawaona. Ndio tafsiri yake. Alipo ni juu ya arshi, lakini elimu yake ni pana, uoni wake ni mpana, usikivu wake pia. No, elimu ni ndogo sana za ndugu zetu juu ya masala haya, hawajui. Hadithi ya yule jaria, Bwana Mtume saa sallam kakutana na sahaba anaye kijakazi wake, kakutana wakasalimiana. Baada ya kusalimiana, Mtume akamuuliza, huyu ni nani? Sema huyu kijakazi wangu. Mtume akaanza kumuuliza hivi, aina Allah, Allah yuko wapi? Hakusema. Ile hadithi inasema fa asharat ila samaa, akaashiria juu mbinguni. Lingekuwa ni kosa hilo, Mtume hapo hapo hawezi kunyamazia jambo zito kama hilo, hapo hapo angesema usiseme yupo juu, yupo popote. Mtume akatosheka na ile jibu la kuashiria juu. Akaenda swali la pili Mtume, man ana, mimi ni nani? Anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule sahaba, atiqaha fa innaha muslima, mwache huru, huyu ni Muislamu. Akamwacha huru. Kwa hiyo hata watoto wadogo leo, nenda kafanye jaribio hili, wachukue watoto wadogo wachekechea, wala madrasa hawajasoma, wadogo tu, watoto wanajua, wanaweza kuongea ongea. Njoni hapa, kuna biskuti na pipi hapa, atakayejibu swali na anapewa. Utaona watoto wanafurahi, wanaondoa hofu kwanza. Mungu yuko wapi wewe? Wallahi watoto utaona na yupo juu. Mimi siku moja nakuja zangu kupata mahitaji pale Makorora sokoni, nakuta ubishani, kundi la watu, watu wazima. Sasa kuna watu wanasema Allah yupo popote, katika wao kuna wanaosema yupo juu. Mmoja katika wale wanaobishana pa ananifahamu, jamani, hebu subirini ustadi, hebu njoo njoo, samahani bwana. Kaenda paka pale na kibaskeli changu, wakati na baskeli pale, bwana, samahani bwana, kuna ubishani sana hapa eh? Kuna katika sisi wanasema hivi na wengine tunasema hivi, hebu tupe usahihi jamani, tumsikilizeni huyu bwana, tunajua amesoma na anaeleza mambo ya dini sehemu mbalimbali. Watu wanamtolea macho. Kipindi cha saa 4 watoto chekechea, darasa la pili la kwanza, wanarudi nyumbani 4 kwenda 5. Mwambia jamani, jibu mimi ninalo, lakini sitaki kulitoa kwanza. Hebu niitieni wale watoto wale, kikundi cha watoto kama watano wakaitwa. Hebu wapeni ahadi ya angalau pipi hivi biskuti, nataka ni tufanye zoezi kwa pamoja hapa juu ya huu mzozo. Wananishangaa mimi nataka kusema nini? Kaitwa wale watoto, tukawatoa wasiwasi na nini. Wewe tena ni Abdalla, Musa, Zuena, Zainab, vitoto vya Kiislamu. Haya, unaona kuna zawadi hizi hapa. Kuna swali hapa. Eti Mungu yuko wapi wewe Abdalla? Kitoto kimoja kijanja sana, yupo juu. Ah. Hebu subiri bwana. Na wewe yuko juu. Wote wale watoto wote kapewa pipi zao, akaondoka wanafurahi. Ambia kuna genge lingine lile linakuja, tulisubirini. Wallahi wale watoto pia na wao wakasema sikuja nao wale watoto. Sasa mimi namalizia, jawabu ndo hili. Hao watoto mtakuja kuwavuruga je wakiwa watu wazima?
Kuwatoa kwenye ile fitra, umbile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa huwa anazaliwa anamtambua Allah. Fa abawahu au widanihi au yunasirani, wazazi wawili ndio wanaomtia kwenye Uyahudi au Unaswara au Majusi. Sisi ndio tunawaharibu. Kuna mambo ya msingi, watoto anatoka tumboni kwa mama yake ana hisia hizo za Mungu yuko wapi, utampa mengine ya ziada, yuko wapi anajua. Sasa na nyinyi leo tusitosheke na haya yangu na wale watoto, kila mmoja akusanye watoto majirani au pale nyumbani awaulize hili jambo, ndio usahihi. Nikawapa hadithi, nikawapa aya pale na nini, ile presha ya ubishani ikawa nimeondoka pale, imeisha, sijui baada ya pale. Sasa kuna itikadi mbovu tunazo sisi, Allah yupo popote. Yupo popote wapi? Mbona unapingana na yeye mwenyewe anavyosema yupo juu Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio itikadi sahihi. Tunaharibu halisia wa mafunzo ya Mtume na Qur'ani kama tunavyoona. Halafu huwa nawaambia watu kitu kimoja, hivi tukiomba dua mbona tunanyoosha juu? Ingekuwa ni popote basi, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, si popote, lakini kwa adabu kabisa. Kwa hiyo haya ni katika dalili za kiakili kuwa challenge ya watu kwamba jamani, hivyo sivyo. Allah yupo juu ya arshi yake, mbingu ya saba ndipo alipo huko, na ndio mafunzo yetu Ahli Sunna wal Jamaa. Ama pote mengine watakuwa na yao. Umefahamu? Naam, kama kuna lingine la mwisho, ama hakuna, inshallah taendelea kesho. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.